Pindua Pindua, kifurushi kinachokupa uhuru wa kutumia MB dakika kivyovyote.
Na mtazamaji wa Shutikali TV, karibu tena katika gurudumu la habari za michezo, na mezani kwangu hapa nina habari inahusiana na kocha URA kuiogopa Yanga. Tunafahamu michuano ya Mapinduzi inaendelea visiwani Zanzibar, lakini tumeona URA ni timu ambayo ilifanikiwa kuifunga Azam pamoja na Simba, na jana alitoa Simba katika mashindano. Michuano ya Kombe la Mapinduzi inaendelea visiwani Zanzibar, tayari imefikia hatua ya nusu fainali ikipangwa kucheza dhidi ya URA ya Uganda, wakati Azam FC nayo imepangwa na Singida United. Wakati hatua hiyo ikiwa ni siku chache kabla ya kocha wa URA Nkata Paul kunukuliwa akisema kama timu yake itafanikiwa kusonga mbele kwenye michuano hiyo basi hapendi kukutana na Yanga. Hivyo kuna kauli hizo huku timu hizo zikiwa tayari zimeshapangwa kukutana, inaonyesha wazi kuwa zipo nusu fainali hizo zitacheza Jumatano Januari 10 kwenye uwanja wa Amaan. Paul alinukuliwa akisema Yanga ndiyo timu ambayo anaihofia kukutana nayo kutokana na mfumo wanaotumia na wachezaji waliokuwa nao ambao sio rahisi kuwadhibiti kutokana na kubadilika mara kwa mara. Akifafanua zaidi, kocha huyo alisema hivi: kitu kinachomfanya kuhofia Yanga kwanza ni timu ambayo hawezi kuikariri kila siku inakuja na kikosi kipya na wachezaji wake wengi ni vijana, wana kasi na nguvu ya kupambana ukilinganisha na timu zingine. Hicho ndicho kinanifanya niwe na hofu ya kukutana nao, alisema kocha huyo. Kocha huyo amesema anatambua kwamba Yanga inawakosa baadhi ya wachezaji wake wenye uzoefu na majina makubwa, lakini vijana waliopo kwake yeye ndio anaona hatari kuliko wachezaji hao ambao wangeifanya timu kutokuwa na tofauti na Simba na Azam. Pamoja na yote, kocha huyo alisema kama itatokea watakutana na Yanga basi atalazimika kubadili mfumo wa uchezeshaji wa timu yake na kutumia uzoefu wao ili kuweza kushinda mchezo huo na kutinga fainali za mara nyingine kama walivyofanya mwaka juzi ambapo walifunga Yanga kwa mikwaju ya penalty na kucheza fainali na Mtibwa Sugar. Na mtazamaji, hadi kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Kwa taarifa mbalimbali za kimichezo unaweza tembelea tovuti yetu ambayo ni shutikali.co.tz, mitandao ya kijamii Facebook na Twitter tunatumia Shutikali. Usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ambayo ni Shutikali TV.